Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutrendi kupitia mitandao ya kijamii basi ni kuhusiana la swala la klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Dodoma Jiji kwa goli 4-2, na goli hizo zimeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeweza kumshuhudia winga mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga na raia wa Ghana, basi wakati akitoka katika uwanja wa Azam Complex, basi aliweza kuondoka na gari yake binafsi, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu wakati akiwa njiani, basi kwa upande mwingine maeneo ya Mbagala rangi tatu, basi ameweza kupata ajali. Ni mara baada ya mchezaji huyu gari yake kuigonga daladala iliyokuwa katika eneo hilo la Mbagala rangi tatu, ambapo kwa upande mwingine mara baada ya ajali kutokea, mchezaji Bernard Morrison ameweza kutoka katika gari yake na kuwaacha baadhi ya wachezaji katika gari yake na kwenda katika kioo cha gari ya daladala na kuanza kupiga katika lile dirisha la daladala. Kwa upande mwingine Bernard Morrison mara baada ya kuanzisha fujo hizo, ndipo trafiki alipotokea na kuja kuangalia nini ni shida, lakini kwa upande mwingine hakuna mtu aliyeumia katika ajali zaidi ya Bernard Morrison kukasirishwa na kitendo cha gari yake kuweza kugongana na gari hiyo ya daladala ambayo ilikuwepo ipo njiani. Kwa hiyo huenda kuna misunderstanding za uendeshaji ambazo zimeweza kutokea baina ya dereva Bernard Morrison na dereva wa daladala, ndio imepelekea ajali ndogo kutokea. Na kwa upande mwingine traffic ameweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kusuluhisha kesi. Lakini ndio hivyo, Bernard Morrison tumeweza kumshuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao kila kukichwa ana trend ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini ndio hivyo, Morrison siku ya leo ameweza kupatwa na ajali, lakini ni ajali ndogo ambayo haijaweza kusababisha madhara kwake yeye. Hii yote inatokana na furaha za ubingwa ambazo Yanga wameweza kuzipata mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Bernard Morrison unakiongelea vipi?